Ni mwenye Kuwale ambaye niko katika kijiji hiki cha Mkapunda ambako kuna maafa ya kufa watu kulingana na Wamang'ati. Chanzo kabisa ilikuwa ni Wamang'ati kupotelewa na ng'ombe mmoja. Katika kutafuta Wamang'ati wamemkuta mkulima mmoja akiwa analima dimbeni kwake. Walivyomuuliza na kusema mimi sijawaona, waliamua kumpiga na kuwa mahututi. Baada ya kuja akina mama walivyogumia, Wamang'ati wakakimbia, wakaenda vijana wakamchukua wakampeleka hospitali. Baada ya hapo Wamang'ati sasa inakuwa wakulima walivyopandwa na hasira kuwa tuwafuate Wamang'ati, kila kambi wamehama, kila kambi wamehama, Wamang'ati wanaitana, wamekutana na wale waliokutafuta. Matokeo yake umezuka ugomvi mkubwa, wameuliwa watu watano na wengine watatu wako hospitali wamejeruhiwa. Sasa kwa hilo naiomba serikali kwa vile chanzo ni Wamang'ati ufugaji wa ng'ombe hapa, na popote wanapopotelewa ng'ombe wao huhisi kuwa itakuwa hawa raia wanakula ng'ombe zetu, na ndio unapoanzia ugomvi. Serikali nilikuwa naiomba ili kuleta amani, ingefanya kila utaratibu kuhakikisha Wamang'ati hao wanaondolewa katika maeneo haya. Bila hivyo, kama halitafanyika hilo, raia watakuwa wanakufa kila siku, sababu raia hawa na Wamang'ati wanachoachana, raia ni wengi, lakini Wamang'ati wapo kidogo. Raia hawa wako kiudini sana, kuua mtu wanaogopa kwa Mungu dhambi, lakini Mang'ati hayuko tayari kuogopa kwa Mungu. Kwa hiyo ni rahisi kuwaua hata wangekuwa 10, yeye yuko mmoja, lakini raia uwezo wa kuua mtu hawana kwa sababu dini sana. Sasa kwa hili naamini kuwa serikali itapoteza nguvu kazi. Leo tumepoteza watu watano, kesho kutwa tutapoteza wangapi? Serikali ninaiomba ifanye kila linalowezekana iweze kuwaondoa katika maeneo haya. Bila hivyo watu watakufa.
Mimi kwa majina naitwa Mohamed Salumu Kawau. Kwa kweli uwepo wa Wamang'ati katika eneo letu hili la wilaya nzima ya Tunduru, hasa hasa hapa Mkapunda ambapo ndio mimi naishi, kwa kweli uwepo wao unatuletea matatizo makubwa. Tunapata hasara ya mazao na usalama wetu sisi wakulima unakuwa ni mdogo. Mfano, mimi mwenyewe ninayeongea nimekula hasara ya mazao yangu kama vile viazi, mbaazi, miogo takriban kwa muda wa miaka 3. Lakini nilikuwa nikikurupushana nao huko shambani, wakawa wananielewa. Mwaka huu nimewakuta hapa hapa kijijini wameleta ng'ombe wao zaidi ya 150 katika eneo ambalo sisi tunapata huduma ya mboga, eneo lina bustani. Katika kuambia kwa jamani, mbona mnatuletea ng'ombe kama hawa kwa idadi hii, na kwamba katika kuwaleta hapa na hapa ni kijijini, hamuoni kama watakula hapa bustanini kiasi sisi tukakosa hata mahitaji ya kujikimu katika maisha yetu. Wale walichokifanya ni kuchukua fimbo kunipiga mimi kichwani. Nilipoweza kupanchi walinivunja mkono. Kwa kweli hiyo ilikuwa siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 8 mwaka huu. Ndipo nilipokaenda hospitali baada ya kutoa maelezo yangu kituo cha polisi cha karibu yetu kilichoko kata yetu ya Nalasi, kuchukua PF3, kupata huduma zahanati iliyoko Nalasi, makao yetu makuu ya kata. Nikaambiwa niende hospitali tunayotegemea katika eneo hili Mbesa. Pale wakanipa rufaa kuelekea Ndanda, ambako ndiko nilikopata matibabu ya kuweza kuwekwa kopa hili na kurudi hapa nyumbani kwa gharama ya takriban kama ya shilingi kama 850,000. Sasa kwa uwepo wao sisi kwa kweli hatuuhitaji, na tunaomba serikali kama ina uwezo wa kuweza kutuona kama sisi nasi ni binadamu ambao hatutakiwi tufanyiwe matendo wanayoyafanya hao. Mimi ningeomba serikali iwaondoe hawa watu. Tunajua kuna sheria ya kwamba Tanzania ni ya wote, Mtu Mtanzania anaweza kwenda popote pale mradi asivunje sheria. Sasa hao wanavunja sheria kule, kutujeruhi, kutuua, kulisha mazao yetu kule ni kuvunja sheria, kwa sababu hakuna serikali aidha jamii iliyowaruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo ombi langu ni hilo.
Kwa majina naitwa Karafa Jicho Jasa. Mimi ni mzaliwa wa kijiji cha Mkapunda. Siku tatu nyuma, baada ya ndugu yetu Hasani Mponda kupigwa na mang'ati wakati akiwa dimbeni kwake, wananchi walipofika pale katika sakata kuandamana, walivyomuona Hasani namna walivyomuona, wananchi wakajawa na jaziba katika moyoni mwao na wakanung'unika. Kwa nini walinung'unika? Walinung'unika kwa sababu zifuatazo. Wiki zilizopita nyuma, viongozi wa wilaya walikuja wakaahidi vitu vingi sana kwamba tutakuja kuwafukuza, ikiwemo saa moja alikuwa anakaa Likorogwe hapo, tutakuja tutafukuza, atatoka. Wamekuja safari ya pili, ya tatu, lakini utekelezaji wao ulikuwa ni mdogo. Hivyo wananchi wakaenda ofisini, ofisi ya kijiji, wakamwambia mwenyekiti, tunakuomba kwa dhamana uliokuwa nayo wewe, kataa.